Ni mechi ya namna gani Mwinyi Zahera? Timu haijapata matokeo mazuri tangu kuanza msimu. Simba mnaichukuliaje?
Bo, nadhani kama kufatana na hiyo unaosema timu haiyapata matokeo mazuri. Tulicheza mechi tatu na ile mechi tatu ukiangalia namna tulicheza mechi hiyo tatu, nadhani kama kwa kuangalia ile iliyotokea katika dakika 90, 95 ya mechi tatu hii, kila mechi hakuna mechi yoyote yenyewe timu ya Ngwamina ili kwa kuangalia mchezo uliofanyika hakuna mechi yoyote yenyewe ilionekana kama Ngwamina angefungwa. Angefungwa. Hakuna mechi moja yoyote ila mpira ni hivyo, mpira ni unafanya kosa basi unaweza ukaadhibu. Ila kwa kuangalia namna walicheza timu iliyocheza, nadhani kama hakuna kitu yoyote yenyewe inaweza kupatia wasiwasi au kusikitika kwa kuona kama ligi itakuwa ngumu. Hapana. Mechi yote tatu ni mechi yenyewe tulikuwa vizuri, wachezaji walifanya mambo nzuri, isipokuwa ile kukosa kuingiza magoli, sababu kila mechi tuliocheza tulipata nafasi nyingi kushindia timu tuliocheza nayo.
Lakini Zahera, unakabiliana na Simba, unaiona ilivyokuwa ya moto Zahera. Simba inaweza kukufedhehesha uwanja wa Mkapa, ikakufedhehesha, ikakupa kipigo kikubwa Simba.
Inaweza kufezesha nani? Kunifezesha mie Zahera?
Simba hiyo.
Inifezeshe Zahera sababu gani inifezeshe mie?
Simba inapiga mpira mkubwa sana. Biashara alikula 4, wewe unaweza ukala 8 kama unakuja kichwa kichwa.
Wewe ukaa nani? Wewe nani? Wewe Zahera anacheza.
Simba hiyo. Zahera si atakuwa kwenye benchi la ufundi technical.
Ya, tebo, thank you kwa ufundi. Hiyo yeye anacheza.
Huiogopi Simba?
Bo, Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Mpira iko asema sababu ulimpiga Biashara ine, basi matimu yote itakaokuja nyuma unapiga ine. Sio vile, mpira sio vile. KMC alimpiga Mbeya City ine, okay? Mechi iliyofuata kupigwa 5.
Ndio.
Okay? Hakupigwa 5 na mechi mliona kisi mechi ilikuwa. Donc mpira ni hivi. Mpira ile iliyotokea leo sio itatokea kesho, au inawezekana ikatokea, ila hauwezi kufanya hesabu ya mpira sababu ulipiga huyu 5 leo, kesho yake na wewe wote utacheza nayo unampiga 5. No.
Si unakumbuka Zahera tulikuuliza kuhusiana na Simba kucheza na AS Vita, ukatuambia wasipokaa vizuri na Ahli itajirudia, wakaenda kula 5 kule Misri Simba.
Mpira ni mambo. Oh, haiko, inawezekana unajua mechi iliyofuata Vita Club alicheza mechi nyingine, nani Simba alicheza mechi nyingine vile vile na hakufungwa 5. Hakufungwa 5. Ndio mpira ni mambo ya kuangalia namna gani unapaswa kujitayarisha, namna gani unapaswa kuwa na plan gani unapaswa kuwa nayo.
Okay.
Nadhani kama hata kama Simba ni timu kubwa, Ngwamina ni timu ya vijana wanafundishwa, wanaanza kuelewa, na ile haina kitu ya kusema kama inaweza tuogopesha kwa kusema kama bon Simba alimpiga fulani 4 na sisi tunaweza tukapigwa 8. Ya, inaweza ikatokea. Mchezo wa kesho kutwa ni mchezo wenyewe utakuwa ngumu ngumu. Nadhani kama mimi napatia wakocha wangu, wakocha wa timu nawapatia confiance kubwa sana, sababu kuona kufuatana na ile walionyesha mechi tatu waliocheza, nadhani kama walifanya kazi mzuri, ili wakosea kitu kidogo tu, kidogo tu.
Yeah.
Ya, na ile kitu kidogo ni ile nani? Kuingiza magoli.
Humuogopi Clatous Chama?
Kumwogopa? Bwana, sasa ukisha kwanza kuogopa mchezaji saa Chama, basi inafaa waache mpira, hawezi endelea. Hawezi endelea kufanya mpira.
Humuogopi
Hakuna mchezaji duniani mwenye anaweza kuogopa. Chama ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mkubwa, siwezi kusema tunamuogopa.
humuogopi
Hatuwezi muogopa sababu sione chochote kenye anafanya kia maajabu. Ni mchezaji mkubwa, mkubwa sana. Anajua mpira, ana akili ya mpira, sio mchezaji wa kuweza kuogopesha.
Zahera, vipi kuhusu Luis Miquissone? Humuogopi, humuhofii na yeye?
Nani? Miquissone?
Yes.
Mimi nakwambia Simba ana wachezaji wakubwa sana. Hakuna hata mchezaji mmoja anaweza kusema tunaogopa. Hapana. Jamani,
Vipi kuhusu Kagere akisimama pale juu itakuwaje?
Wanaweza kutia hata Kagere, wanaweza kumuita hata Ronaldo kule Italia kuwe kuwasaidia, na hatuwezi kuwaogopa. Unasikia? Ni wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa wenye wiko na akili, wiko na experience. Me ile ya kusema kuwaogopa, nadhani kama swali yenu inaenda mbali sana.
Okay, sasa Zahera,
Naishakaona Na ishakaona wengine wakubwa sana kuwashindia, mimi sikuwaogopa. Unasikia? Ya, kuogopa ni neno kubwa sana unasema. Ni wazuri sana, ni wakubwa wachezaji wa akili. Na kuwaogopa bwana, si njoo inakuwa tena ajali. Hauwezi ogopa mchezaji mwenzako mwenyewe mnacheza ligi moja.
Ala.
Hauwezi.
Haya, mimi nitakuwa nakupa pole.
Tungekuwa
Ukifungwa goli la kwanza nitakuwa nakupigia simu Zahera pole. Ukipigwa la pili nitakuwa nakupigia simu nakupa pole Zahera, unasema sawa Kampista.
mpaka ya 8. Pia bwana, mpaka ya 8 unanipigia simu mara 8.
Alafu akifunga na Chama nitakupigia simu Zahera, mambo vipi? Chama unamuogopa?
Basi hata kama niingiza goli siwezi kuwa sasa nimuogope. Bwana.
Okay.
Nalicheza na Mane, nikacheza na nani, na Salah, sikuogopa. Sasa niogope nani? Kagere, niogope Chama? Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa, siwezi kwenda kucheza mechi na kuwaogopa. Na waheshimu sana kwa uwezo wao. Siwezi kuwaogopa. Unasikia?
Lakini wakikupiga siku hiyo, ukiona simu yangu ya David Kampista inaita, huo unapokea.
Mpia ni mpia. Tapokea bwana, ya tatu sawa, inaisha kuya, ya nne inaisha kuya, ya tano inaisha kuya. No, unanichekesha sana.
Okay, mimi nasisitiza tu kwamba Simba Jumamosi anaweza kukupiga 8. Nikikupigia David Kampista usizime simu yangu, upokee.
Kwangu mie nadhani kama Simba akatupika 8, kumbe Simba sio timu nzuri.
Unasema
Simba akatupika 8, Simba sio timu nzuri.
ikufunge ngapi? 16.
Pale ndio utaona kama hawa wana timu nzuri sana kubwa. 8 sio mingi.
Kwa sababu Barcelona ilifungwa na Bayern 8. Nitakuwa napiga simu moja, Chama, Zahera mambo vipi? Utakuwa unaniambiaje? Kampista sawa. 2 Kagere.
Haya, sawa bwana.
Utasikia Boko.
Sawa.